Hakuna watetezi ndani ya mkoa wa Manyara. Nani atatetea? Wewe ndio unatoka kule, hizi tutakabidhi. Nimependa kauli yako kwa maana unasema anatuma na Rais Magufuli na ndio anapata kura kwa vidole yetu. Mpelekea habari kwamba vilima vitatu. Nimesikiliza kero yao. Kama wewe ni kijana aliyozaliwa na mama kama mimi, tekeleza hii jambo hii. Wafugaji wenzangu anateseka sana, hakuna mahali ya kusimamia. Utasimamia wapi? Ikigeukia hapa ni moto, ikigeukia hapa ni moto, hakuna maendeleo ya mfugo.
Akwanda kichadanya shkamni awa mkurugenzi kwanda hikibo bidea.
Mkurugenzi bahati nzuri yuko hapo.
Angi ngi fisu inyaki gabaka weda era basodai. Weda na kwa yega bune da fuka ngwai sama Kenya weja kwa aktibu ganyawa. Angi ngilgi yad geshte ben eji sisini.
Wewe mkurugenzi umetukataza sisi kufuga ng'ombe zetu, unasema wanaharibu mazingira. Wale watu wanafua samaki ndani ya maji, wanaharibu nini mle?
Apagide beji sasa yasa era sasa fuka duka giku yu jangasa e fuka samaki.
Wale ni wenzetu tu, na wao wanahangaika, wakiona samaki huko kule wanakimbilia huko uliko samaki, na wao hawashughuliki nchi kavu, wanashughulika ndani ya maji. Sisi mifugo yetu inatembea huko, mnasema inaharibu mazingira, sisi tunaharibu mazingira. Watu wa samaki wanakaa pale, wakishafika muda wake wa kufua na kwenda baharini. Uliwanyanyasa ya nini?
Nilipokuwa hapa viongozi wote nimewauliza, nyinyi hamlijui agizo la rais ya kuzuia operesheni zote? Hamlijui agizo la rais la kuzuia kuhamisha wananchi kwenye vitongoji na kwenye vijiji katika maeneo ambayo yako kwenye hifadhi mpaka pale atakapotoa maelekezo mengine? Hamjui kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume ya mawaziri wanane na mawaziri wanane wakazunguka nchi nzima, na walipozunguka nchi nzima bado wakaagizwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kuendelea kuzichambua changamoto zilizoko humo za wakulima, wavuvi na wafugaji, ili ziweze kutolewa majawabu. Na hamjui ya kwamba Mheshimiwa Rais mpaka sasa hivi hajatengua kauli yake katika agizo lake, na mnajua kwamba maamuzi yake bado, na mnajua nini kilichopelekwa kwa Mheshimiwa Rais. Maelezo yote niliyopewa ya kwa nini wamefanya operation wakati Mheshimiwa Rais amezuia hayaridhishi, na ukweli ni kwamba agizo la Mheshimiwa Rais wamelikaidi. Operation imeendeshwa. Operation nilishatoa mwongozo. Mimi najua ni kweli kabisa wafugaji wa nchi hii wamekuwa kama vile ni waharamia ndani ya nchi yao. Ni kweli kabisa. Na mambo haya yamekuwa yakifanywa kwa kinyama sana. Nikasema sasa operation zote zinazohusu mifugo zitafanywa chini ya uratibu wa wizara yenyewe yenye dhamana ya mifugo. Kwa hiyo mtu yoyote yule akitaka kuendesha operation ya mifugo ni lazima ijulishe wizara ya mifugo juu ya operation yake, ili wizara ya mifugo hiyo ijumuike na kuratibu na kujua kwamba kweli operation anayoenda kufanya haitavunja haki za wanyama, haitavunja sheria za wanyama zilizowekwa. Lakini operation hii imeandaliwa, imefanywa, wananchi wamehamishwa, Wizara ya Mifugo na Uvuvi haikuhusishwa. Katika kufanya hivyo, sheria nyingi zilivunjwa. Sheria ya haki za wanyama namba 19, sheria ya wanyama namba 19 ya mwaka 2010 imevunjwa katika operation hiyo. Na ndio maana wanyama wengine wakakosa malisho kwa muda mrefu, wengine wakakosa maji mpaka siku 3 mpaka 5. Mwenyekiti wa wafugaji aliwaleta wafugaji viongozi kule, mifugo ikiwa na siku 3 haijanywa maji. Tulipofuatilia tukaambiwa ni kweli, kwa sababu pale wanaponyweshea maji walizuiliwa kunyweshea maji. Na Sheria ya maeneo ya malisho na yenyewe namba 13 ya mwaka 2010 na yenyewe imevunjwa, na ndio maana ng'ombe wale walihamishwa kutoka kwenye maeneo yale, kwa sababu wafugaji wamechomewa maboma yao na ng'ombe wao kuhamishwa na bila hata kuweka maandalizi. Kwa sababu sisi ukitaka kuwahamisha ng'ombe hawa hawana kosa lolote. Ng'ombe hawa ni wanyama, wana haki ya kunywa maji, wana haki ya kula chakula, ya kula malisho, ni haki yao kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana wanalindwa na sheria ya haki za wanyama namba 19 ya mwaka 2010. Na mtu akifanya hivyo anatakiwa kukamatwa na kushtakiwa na kufungwa. Aliyewanyanyasa wanyama kwa misingi anayoijua yeye, kwa sababu angefanya tu maandalizi. Mifugo hawa tutawatoa hapa, tutawapeleka mahala fulani. Mahala tunapowapeleka maji yapo, malisho yapo. Lakini wakavunja sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 ambayo inaelekeza ukitaka kuwahamisha wanyama kuwapeleka mahala pengine lazima wachunguze kama wana magonjwa. Huku wanakiri wanyama wale walikuwa na kimeta, lakini bado wakawachukua na kuwachanganya makundi mbalimbali ambao ni makosa kwa mujibu wa sheria. Sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 imevunjwa. Wakati operation inafanyika, idadi ya wakaaji wa eneo hiyo haikubainishwa, wala idadi ya mifugo iliyokuwepo kwa wananchi, kwa kubaini mwananchi huyu anamiliki nini na nini, ana mali gani, ana kitu gani na kitu gani, na yenyewe haikubainishwa kwa sababu vielelezo sisi hapa hatukuwahi kuviona. Lakini vile vile wala madhara ya operation kufanyika na menyewe hayakuelezwa bayana. Lakini lingine, wakati operation inaenda kufanyika, na katika mahojiano yangu ya jana kwamba hawa wananchi ni wavamizi waliovamia juzi au ni wananchi ambao walivamia siku nyingi, sio walivamiwa, walikutwa hata na WMA yenyewe. Jawabu lililoonekana ni kwamba wananchi hao wengine, ukweli ni kwamba walikutwa na WMA na wengine wako humo zaidi ya miaka 4. Sasa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 za mwaka 1999 zimeweka utaratibu wa kumhamisha mwananchi kwenye eneo lake halali, lakini pia yakaelezwa maelezo kwamba kulikuwa na uvunjifu wa amani. Kama kuna uvunjifu wa amani, hivi mtu mmoja akifanya uvunjifu wa amani unaenda kuhamisha kijiji kizima? Si unaenda kumkamata tu mhalifu, anashughulikiwa. Kama kuna mtu alienda kufanya fujo kwa jibu, kama kuna mtu alienda kuwapiga watu, si anakamatwa tu huyo mmoja anashughulikiwa. Sasa mtu mmoja akifanya uvunjifu wa amani ndio unaenda kuwahamisha mpaka akina mama, unawachomea nyumba zao, unawachomea mabanda yao. Na bahati nzuri hili la kuchomewa, viongozi wote hakuna aliyebisha kwamba hawakuchoma, wamenipeleka na jinsi walivyochoma na mimi nikaona. Na yale makazi ya ingi kwa eneo hilo na menyewe yashuhudia, unakuta makazi ni ya muda mrefu, sio ya miezi miwili wala mitatu. Kwa hiyo ninalizia kwamba timu ya wataalamu itakuja hapa mara moja na kuja kufanya kazi hii kwa muda wa siku 7. Itafanya kazi kwa muda wa siku 7 tu, Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili, na kuwasilisha taarifa yake chini ya waziri wa mifugo na uvuvi anayeunda hii kamati ambayo itashirikisha mawaziri walioguswa wote: waziri wa maliasili na utalii, waziri wa ardhi, waziri wa maji, waziri wa mifugo ambaye niko hapa, watafika 7. Waziri wa mambo ya ndani ambayo ndio timu yake imefanya operation RPC, operation ilikuwa ya RPC na yeye atakuwepo, waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo timu ya mawaziri wale 8, wataalamu wake 8, akiwemo mwanasheria mkuu wa serikali, watakuja kufanya kazi kwa muda wa siku 7, Jumatatu mpaka Jumapili, na kukamilisha ripoti na kuiwasilisha kwenye kikao husika cha timu ya mawaziri hao na kutoa maamuzi ya haraka juu ya hatua za kufanya. Lakini maamuzi ya haraka ya sasa hivi, Operation isimame kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyoyatoa. Si ruhusa kwa mtendaji yoyote yule wa serikali kuendesha operation ndani ya zuio la Mheshimiwa Rais alilozuia.
Kwa kweli kama chama cha wafugaji tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mifugo Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa maamuzi haya ya hekima na ya busara, ya kwanza kusitisha operation ya kuwaondoa wafugaji katika maeneo ambayo ni yao, lakini pia namshukuru sana kwa kuwa amelizungumzia swala la kufanya uchunguzi kuona uhalifu ambao umefanyika, kwa sababu wafugaji na wavuvi wamepoteza mali nyingi sana. Kwa hiyo kwa niaba ya chama cha wafugaji tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu, ametenda haki kwa wananchi wote na kila mtu ameridhika na hatua ambazo Mheshimiwa Waziri amechukua. Kwa kweli sisi kama chama tunamshukuru sana sana, na Mheshimiwa Rais kwa kweli amemteua mtu ambaye ana hekima na ana busara na ana uwezo wa kuamua na kusuluhisha migogoro migumu kama hii.